Asifiwe. Basi tusimame tuombe. Mungu wetu tena Baba yetu wa mbinguni, unastahili sifa na utukufu. Asante Baba kwa wema wako kwetu, umetupa afya tukaona siku nyingine tukawa wazima wenye nguvu, ukatuvuta tuje mbele zako ili Baba tupate kukuabudu na wewe upate kusemezana na roho zetu. Tena Baba tupate kusikia ukitubariki. Mungu wetu na Baba yetu, twahitaji uwepo wako e Bwana, tupate kuhisi wewe ukiwa katikati yetu, ili Baba tusikie raha kwamba mguuni mwako, mguuni mwa Mungu aliye hai aliyetuumba, tumepata kufarijiwa tena kupata kubarikiwa nawe e Bwana. Walioko njiani wakisita sita, wakiwa nyumbani wakipiga hesabu wasije wasikuje, Baba wanyime amani kukaa kando na uso wako e Bwana, upate kutubariki sote jinsi vile sisi tulivyo na kadiri ya mapenzi yako e Bwana. Kwa hivyo Baba, tunajikabidhi kwako hivyo, ukatubariki sote kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu tumeomba, amen. Basi tuimbe wimbo namba 148, 148. Twende kwa Yesu mimi nawe. Oh, Bwana asifiwe. Haya, haya, haya. Watoto wanatuongoza. Aha.
Sawa. Tutaimba namba 12. Namba 12, twende kwa Yesu. Twende asubuhi. Twende asubuhi, eh? Twende asubuhi. Namba 12.
Haya.
Twende asubuhi, 3 go.
Asubuhi tukamwombe Mungu, iwe fimbo ya kuendea safari ya mbingu. Mchana jua kali sana, ya mwanga wa kale safari ya jioni tukiwa nyumbani, iwe yako mbinguni. Usiku sana tuke meroni
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mtusamehe kwa sababu ya hiyo mix up, hatukupangana mbeleni. Bwana atutakase. Vitabu vyetu vya sala ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina la takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu,
Rithi pamoja na mwana wa Mungu.
Tunafanya upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja Katika Kristo.
E Mungu, wewe u Mungu wangu, nami nakutafuta kwa moyo, roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu. Nawaambieni, ndivyo itakavyokuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya kutubu kwa mwenye dhambi mmoja kuliko kwa ajili ya watu 99 wanaojiona kuwa wema wasiohitaji kutubu. Ukurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukizungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni tukisema: Baba uishiwe milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale,
Chako cha enzi, tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Rehemu ewe Bwana, tusaidie makosa yetu, tujalie furaha msamaha wetu, ufufuko wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana mwenye rehema, tujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kukutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu wa Roho Mtakatifu, kuisha Mungu wetu.
Basi tulie, tusome pamoja Zaburi ya 95 ukurasa wa 9. Tumwambie Mwenyezi
Ndiye Mwenyezi Mungu, shangilie mwamba wa wokovu wetu, nde mbele zake kwa shukrani, shangilie nyimbo za sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Sikize Zaburi ya siku.
Bwana Yesu asifiwe. Basi zaburi yetu ya siku ni Zaburi ya 93, Zaburi ya 93, na tutasoma kwa kujibizana. Bwana ametamalaki, amejivika adama. Bwana amejivika na kujikaza nguvu. Naam, ulimwengu umedhibitika usitikisike.
Kiti chako kimekuwa thabiti tokea zamani, wewe ndiye uliye tangu milele.
Ee Bwana, mito imepaza, mito imepaza sauti zake, mito imepaza uvumi wake.
Kupita sauti ya maji mengi, maji makuu, kupita mawimbi ya bahari yaumukayo. Bwana aliye juu ndiye mwenye ukuu.
Shuhuda zako ni amini sana, utakatifu ndio uifaao nyumba yako, Ee Bwana, milele na milele. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele vivivyo. Amen.
Basi kabla hatujasikiza somo la pili, nataka tumsifu Bwana. Sijui kama bado praise and worship hapa around. Mko?
1 2. Haya, tusimame watoto, tusimame tumwimbie Bwana. Watoto tusimame. Haya, makofi kwa Yesu. Haya, kila mtu makofi kwa Yesu. Wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani? Asumukia maisha, asumukia maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nataka tumwimbie Mungu. Angalia, Mungu amekubariki na mikono, miguu, uko na uhai, lakini sasa ni kuimba wa milele. Sasa nataka tumwimbie Bwana tukiwa serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, makofi kwa Yesu. Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Asumukia maisha, asumukia maisha. Yahweh, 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 Yahweh. Oh, kire kire. Oh, kire kire. Ah, oh, kire kire. Ah, oh, kire kire. Ah, oh, wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Asumukia maisha, asumukia maisha, asumukia maisha. Yahweh, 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 Yahweh. Kire kire, ah, ah, oh, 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 kire kire, ah, oh, milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Asumukia maisha, asumukia maisha. Yahweh, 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 Yahweh. Oh, kire kire, ah, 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 Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. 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 Nataka uchukue hiyo fursa usonge mbele za Mungu. Ni asante kwa siku ya Mungu amekuwezesha kufika mahali hapa. Mwambie Mungu ni asante kwa kuanza nami kuniongoza. Songa mbele za Mungu, mwambie Mungu thank you for this time you give me to be here in this church. Tell God thank you my Father. We thank you wonderful for what my Father you have done in my life, for what my Father you have done in everything my Father. Asante Yesu Baba, asante Mungu, na hakuna Mungu mwingine aliye kama Yesu. Jesus Christ. Oh, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine
aliye kama wewe.
Bwana asifiwe. Basi tutulie tusikize somo la pili. Somo la kwanza, sorry. First reading. First reading.
Bwana Yesu asifiwe. Second Samueli wa pili 23 verse 1 to 7. Basi haya ndiyo maneno ya mwisho ya Daudi. Daudi mwana wa Yese anena. Anena huyu mtu aliyezaliwa juu, yeye Masihi wake Mungu wa Yakobo, mtungaji wa nyimbo za Israeli, mwenye kupendeza. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu, na neno lake likawa ulimini mwangu. Mungu wa Israeli alisema, Mwamba wa Israeli aliniambia, atawalaye wanadamu kwa haki, akitawala katika kicho cha Mungu. Atawala kama nuru ya asubuhi, jicho lichapo asubuhi isiyo na mawingu, lachipukuza majani mabichi juu ya nchi, kwa mwangaza baada ya mvua. Je, sivyo ilivyo nyumba yangu mbele za Bwana, kwa kuwa amefanya nami agano la milele. Ila taratibu katika yote, ni thabiti maana ya wokovu wangu wote na shauku langu lote, lakini hatachipuza watu wa ubatili. Watakuwa wote kama maibu ya nyikani na kutwapa, ambayo haivukini kwa mikono. Mtu ataigusa hiyo, na awe na choma cha mpini wa mkuki, nao ataezekwa papo hapo kwa moto.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto wetu wa Compassion wako na presentation, wakuja ndio tusikize somo la pili.
Watoto wadogo makofi. Mimi namshukuru Mungu siku ya leo nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Kwa mradi kuna kategori ya watoto. Ukiangalia hawa ni wale wakubwa. Kwa mradi yetu kwa saa hii kuna watoto wa miaka 3 na 5. Sasa hawa watoto ni wale wadogo kabisa, na hata hivyo wamejibidisha, wako na presentation zao. Bwana Yesu asifiwe. So tutakuwa kuna wale wako na memory verse, alafu tutafanya skit moja ya kumtukuza Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Susan Rachel. Na kutoka kwa kitabu Isaiah chapter 6 verse 1. It says, "Arise, arise and shine, for your light has come." Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jessica Angela Matanda. Memory verse. Proverbs 16 verse 3. It says, "Commit to the Lord whatever your do, and the plan shall see."
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sarakati, niko na memory verse kwa kitabu cha Zaburi 31 mstari wa kwanza unasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mariam Ash. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko na memory verse. The Law books, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Latifa Musa, nimeokoka na memory verse. Exodus 14:14, it says, "The Lord is fight for you, all you need to be still."
Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu wana skit ya The Good Samaritan. Na The Good Samaritan tutaona watu kadhaa. Kati ya hao watu wote kutakuwa na mtu mmoja ambaye amesimama na atamuokoa ule mtu. Sisi kwa mradi, our mission is, or the vision that we have is releasing children from poverty. Tunaweza kuwa tumeishi kwa familia zetu, hakuna mtu ameweza kukeukia macho yako. Majirani anajua hata ya kwamba unalala njaa, lakini hakuna mtu anaweza kukutembelea. Lakini siku moja Mungu aliye juu, aliye mbinguni, alipozuru na akapita kwa mlango yako ukaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wetu watoto wetu wana hiyo skit ya Good Samaritan. Karibuni sana.
Wewe ni nani? Kwa kila kitu, tafuta pesa, tafuta viatu.
Umepigwa damu yako. Ah, pole sana. Tena kupeleka hospitali. Daktari, bali yako. Daktari, bali yako. Naomba ukae na huyu mtu mpe dawa, alafu nitakuja kulipa mali yako yote. Love one another and be a friend. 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 Serve one another and be a friend. Serve one another and be a friend. Help one another and be a friend. Help one another and be a friend.
Peni watoto makofi.
Somo la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili litatoka kwa kitabu cha Mathayo Mtakatifu 28:16 hadi 20. Inasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie vitabu vyetu vya sala, ukurasa wa 17. Ukurasa wa 17. Tutasoma sote wimbo wa Yesu. Wapendeni adui zenu, watendeni mema wale wanaowachukieni, watakieni baraka wale wanaowalaani, na waombeeni wale wanaowatendea mabaya. Maana nilikuwa na njaa, nanyi mkanipa chakula, nilikuwa na kiu, nanyi mkanipa maji, nilikuwa mgeni, nanyi mkanikaribisha, nilikuwa uchi, mkanivika, nilikuwa mgonjwa, nanyi mkaja kunitazama, nilikuwa gerezani, nanyi mkaja kunitembelea. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Heri mtu yule ambaye hana mashaka nami. Utukufu kwa Baba, Mwana, mbinguni na dunia. Utukufu kwa Mwana ambaye kwake yeye vyote vimedumu. Utukufu kwa Roho ambaye Mwana humfurahia sasa na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa kuombea watoto. Watoto waje, watoto na waje. Zamani watoto walienda kwa Yesu.
Wa Mikindani. Presentation ya Mikindani.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa siku ya leo ametufungulia. Tuliachana Jumapili, tena ametuongoza, tumekutana tena leo. Hawa watoto wetu pia wako salama, naona wako salama. Wengine wako na memory verse na wengine wako na wimbo. Tutaanza na memory verse.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Psalms 23 verse 6. It says, "Surely goodness and mercy shall follow me the days of my life." Praise the Lord. Proverbs 16 verse 3 is commit to the Lord whatever you do, and the plan succeed.
Praise the Lord. Praise the Lord once more. I have a memory verse from the book of Philippians chapter 4 verse 4. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book Genesis 1:1. In the beginning, God created heaven and earth. Praise God. Praise God. I have a song. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I gonna stand like a soldier and dance and I gonna sing a song like this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I gonna stand like a soldier and I gonna sing a song and I like this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I gonna stand like a soldier and I gonna sing a song and I like this. I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I gonna stand like a soldier and I gonna sing a song I am a fearfully, wonderfully made. I am a fearfully, wonderfully made. I gonna stand like a soldier and I gonna sing a I am a fearfully, wonderfully made. I gonna stand like a soldier and I gonna sing a song and I like this, like this, like this, like this, and like this. Moto imewaka, moto imewaka. Moto imewaka, moto imewaka. Shetani huyo anainama, anainuka, anaona moto, anatoroka.
Watoto tuweke mikono pamoja, tuinamishe vichwa vyetu na tuombe.
Kama una mtoto mdogo amebeba, kuja naye, ambaye hawezi kuja mbele, please come. Kama na mtoto mdogo, kuja na mtoto mbebe. Twende kwa Yesu, mimi na wewe, njia Imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo, hebu njoo, hatujaiona mioyo ikitakasa sana kwako Mwokozi kuona
Na milele tu. Basi tuamini kwa ajili ya watoto hawa. Mtakatifu Baba wa mbinguni, unayemiliki mataifa yote, mwenye nguvu zote, ulioshinda ulimwengu, ukashinda hata mauti. Tazama watoto hawa tumewaleta mbele zako asubuhi njema ya leo. Kama jinsi ulivyo na uhai na nguvu na mamlaka tele, nguvu zako Mungu zikatawale ndani ya watoto hawa. Watoto hawa tunaomba ukamiminie damu yako takatifu, watakase, uwaweke huru na utumwa wote wa ulimwengu huu. Wapatie kibali na wapatie nguvu ya kushinda mishale yote ya mwovu shetani. Mbinu zote za shetani zitakazoinuliwa juu ya watoto hawa, tunaomba Mungu kwa wapatie silaha ambazo wataweza kumshinda shetani na mbinu zake zote. Kila roho za kusimamishwa juu ya maisha yao, asubuhi njema ya leo Mungu wetu, tunaenda kinyume na kila mipangilio yote ya mwovu shetani, tukisambaratisha kwa uweza na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watoto hawa uwazingire na ukuta wako wa moto, kila pembe na kila kona, Mungu waone ulinzi wako. Yesu wanapocheza watoto hawa ukawalinde wakiwa shuleni, Mungu endelee kuwalinda, hususan wakati huu ambao ni wakati wa likizo. Tunazidi kuwaleta mikononi mwako, e Mfalme wa amani, kwamba watoto hawa ukawalinde vyema wakiwa mikononi mwa familia zao. Baba, tunaomba ukatawale, kwa sababu wakati huu shetani huchukua nafasi ya kuweza Bwana kuharibu watoto hawa. Tunakuomba e Mungu wa amani, kwa huruma zako kuu, kwa nguvu iliyo ndani ya damu yako, watoto hawa wapatie ulinzi kipindi hiki cha likizo. Bariki nyumba za baba zao na mama zao, Mungu wetu, nyumba hizo Bwana zikafurike baraka zako, ili watoto hawa Mungu siku zote wapate mahitaji yao. Tunakuomba hayo Mungu, tukiamini kwamba utatenda, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Barikiwe sana.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa presentation. Kuna watoto wetu wa miradi kutoka Mikindani, basi na waje tupate presentation kutoka kwao. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida.
Si ya kawaida,
Si ya
Bwana washangaza,
mambo yako si ya kawaida.
Kwetu leo tarehe 1 Januari.
Wiki ijayo.
Kama tunatarajia kuzaliwa kwa Kristo, tutaimba nyimbo ambayo kidogo inagusia gusia hapo, ambayo ni ya Kiingereza, na naamini kwamba watoto wetu watakuja kutubariki leo. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wenyeji wa hapa mtatusamehe leo, naomba mtusamehe leo kwa sababu presentation, sisi hatutatoa presentation, tushapewa ya kutosha na watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuta present zetu next time sababu ya time. Tusikize matangazo. Notices.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ningependa kuwakaribisheni kanisani nikiwakumbusha kuwa ni Compassion Sunday, ndio mnaona watoto hawa wamekuja. Wale wa hapa kwa Punda pia wamepresent na wale wa Mikindani wote wamepresent. Sote ni kitu kimoja, japo kuwa wako hapa kwa Punda na tuko Mikindani, sote ni kitu kimoja. Kwanza kabisa ningependa kukaribisha yule ambaye amekuja kwa kanisa mara ya kwanza, yule ambaye alikwenda safari na pia na salamu. Tafadhali simama, utukaribie hapa kwa microphone. Ni mama wetu mwenyewe kabisa. Hata wale wametoka shuleni pia njoo. Wale walikuja kwa asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa jina naitwa Millicent Juma. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoa mwaka 95 mwezi wa 5. Alinikuta na mengi, nilipeleka chini ya msalaba na Bwana akanitakasa na damu yake, nikaanza safari mpya ya kwenda mbinguni. Kile kinanisaidia ni kutubu na kurudi msalabani. Nimesimama mbele yenu, mimi si mgeni, mimi ni mwenyeji, lakini nilitoka katikati yenu nikisafiri tarehe 9 nikienda kule sehemu za Nyanza. Nataka kushukuru Mungu kwa maombi. Nilifika nyumbani vizuri na nimekaa na wale wajukuu vizuri na nimewaacha huko nyumbani. Na huko nyumbani sikukaa tu nyumbani peke yake, nilienda kanisani na wakanipa salamu, mzipokee. Bwana Yesu asifiwe. Basi hata nashukuru kwa ajili ya safari tena ya kurudi. Bwana alinisaidia na nikarudi, na nilifika jana saa 4, lakini nilifika mzima na Yesu kwa ajili ya kutubu na kurudi msalabani. Nilikuwa nimechoka, lakini nikasema siwezi kukaa kwa nyumba. Hata jioni nikaenda ushirika na nikavunjika moyo sana. Mnisamee watu wa kwa Punda. Hatukuona watu, tulikuwa watu watatu tu, watu watatu na mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie, maana Mungu anaweza kuja wakati wowote. Wakati unapumzika unaona mvua, kumbe ndio Yesu anashuka. Alafu unaanza kugonga mlango ukisema hata mimi nilikuwa mmoja wa kina Millicent, lakini utaambua ole wako, saa imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kukimbia msalabani, iwe ni wakati wa jua, iwe ni wakati wa mvua, iwe ni mlimani, iwe ni maporomokoni, tumtukuze nani? Bwana Yesu asifiwe. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina ni Abigail Juma, mtoto wa mama na baba Kamlus, ni mtoto wa sita. Nashukuru Mungu ameweza kunipigania nilipoenda shuleni nikiwa form 1 Nyakach Girls High School Kisumu. Mungu amezidi kunipigania, nimekuwa mgonjwa niking'ang'ana na climate ya huko mpaka nikafika form 2. Mungu akaniwezesha nikazidi kuwa na afya njema, nikazidi kusimama imara katika shule hiyo mpaka wakati huu nilipomaliza mtihani wangu tarehe 24 mwaka huu, of which it was on Friday. After that Mungu akawezesha mzazi wangu akanikujia shuleni, Mama Kamlus, ndiposa tukaweza kusafiri naye mpaka hapa. Nilifika hapa jana na yeye amezidi kunipigania katika maisha yangu na nitazidi kusimama naye hadi tamati. Basi niliokoka tarehe 26 mwezi wa 8 2017 when I was in class 6, but by God's grace up to now I'm still standing strong in the salvation. Tende.
Yesu asifiwe kabisa. Hata youth si pia wanaokoka? Kama aliokoka standard 6 na still standing, si youth pia wanaokoka? Youth pokeeni hiyo. Sasa matangazo yetu leo ni machache. Nitaanza na ya wale ambao namba 1.
Wale ambao walikuwa wamebatizwa na bado hawajaleta pesa, tafadhalini leteni tuwaprosesie kwa ajili ya pesa. Tangazo lengine la pili ni kwamba wiki inayokuja itakuwa ndio Thanksgiving, siku ya shukurani, siku ambayo tumeiandaa, na kama kuna familia ambaye watakuwa na shukurani ya nyimbo, najua wanakwapunda tunapenda kuimba, tafadhalini mwaweza kuniona mimi Pondo ama Tichaneli na tukaweka kwenye ratiba, kwa sababu wiki ijayo ni ya shukurani. Tangazo lengine ni kwamba ushirika wetu wa Jumamosi kama vile tulivyotangaziwa jana, tulisimama imara watatu kwa mzee Mtongoi. Yule ambaye angependa tafadhali simama ili Jumamosi tuje kwako. Mtu yoyote? Haya. Yeah. Amen. Mama Gloria yako hapa. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Kwake ni pale bado tuko maeneo ya Mikindani pale pale kwa karibu na Cambodia, yale maeneo. Asanteni. Na hayo ndiyo matangazo. Kuwakumbusha pia kutakuwa na wanakama ambao wameandaa mbuzi mzuri, na pia kuna kama members ambaye wanatakikana kwenda kule sehemu za Kajiado. Kwa hivyo tujitokeze kwa wingi wanaume. Ikiwa leo ni siku ya Compassion Sunday, ningependa kumkaribisha mama wetu Joyce aongee kidogo kuhusu Compassion na kuhusu mradi ili mujue vile tuko, wengine wako Mikindani, wengine tuko hapa kwa Punda, na tuwapatia tu fursa kidogo. Asante.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Leo nina furaha nyingi sana kwa sababu nimeona watoto wetu wameendelea kumjua Yesu na kumpenda. Hao mnaona wametoka Mikindani, tuliwachukua pia wakiwa wadogo wa miaka 3. Hivi sasa nawaona wameanza kuwa wasichana wasichana, ama sivyo? Sina mengi, lakini nataka nione idadi ya wazazi wangu wa mradi waliofika siku hii ya leo. Naomba msimame. Naomba pahali popote mlipo msimame, wazazi wangu wa mradi. Mmekuja nyote, lakini mko nyote kweli? Haya, nimeshukuru kwa kufika kwenu. Mnaweza kukaa. Naomba wanakamati wa mradi walioko hapa siku hii ya leo, manake tuliwaalika waje wajumuike na sisi, wako wapi? Naona mmoja mnamjua, Mzee Kamlus Juma, yeye ndiye treasurer wetu. Hakuna mwingine aliyefika, pengine wameogopa barabara ya huku. Haya, naomba wale ambao tunawaita CDWs, yani wafanyikazi wetu ndani ya mradi waamke tuwaone. Nafikiri mnawajua wote, kuna Albert Oteng, kuna Wycliffe Ogola project director, alafu kuna Anthony Nyambu ambaye ndiye ametujoin katika mwezi huu. Mimi yangu ni shukrani, na Wazazi, watoto waje kanisani, wazazi waje kanisani. Manake ninajua ya kwamba Compassion tunasema ya kuwa tunaondoa umaskini kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo muhimu kwetu ya kwamba mtoto amjue Kristo. Basi Mwenyezi Mungu awalinde, awahifadhi na awaweke salama. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kuja kwetu. Tulipokwenda Mother Church, waliona waje tubariki kwa punda hapa, iwe ndio siku yao ya Compassion Sunday. Tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusisitiza Jumapili ijayo ni siku yetu kuja kutoa shukrani mbele za Mungu kwa sababu ya mambo ya kadhaa kadhaa, hasa kifamilia. Ukikaa kwako, watoto wako, hali yako, ukiangalia tangu Januari mpaka saa hii, hakika kuna kitu Mungu ameyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tarehe 1 Januari, sisi wengine hatukujua kwamba fees itapatikana, sivyo?
Amen.
Wala tutakulaje na nyumba italipwa vipi? Lakini leo tuko Disemba, sababu Mungu amekuwa akitembea pamoja nasi ijapokuwa hatukuwa na hakika ya maisha. Kwa hivyo kurudi nyumbani, fanya kazi, fikiria pamoja na nyumba yako, upate kwenda mbele za Mungu siku ya Jumapili. Tutakuja kifamilia as much as possible. Tutakuja familia aje na nyumba yake, waje hapa tutawaombea. Kama hujakuwa na familia, uko huru, si kupenda kwako. Pia utajipanga ndani yako, ujue mbele za Mungu, nataka kwenda kutoa shukrani. Pengine mtoto wewe ukuja na mama haji, si ndio? Si ndio? Lakini sasa ukipenda utabeba hata wache kwa niaba ya nyumba yangu na mama yangu na ndugu zangu, nataka kwenda mbele nitoe shukrani. Kutakuwa na nafasi ya watu wote, maana ni siku maalum. Tutakapomaliza, Bwana atatutengezea zaidi ya chai. Sikia, hatutakunywa chai tu, kama vile treasurer alipotuambia, mwenye pesa ni treasurer, si ndio? Alituambia sikio tutakula zaidi ya chai ile Bwana atakapotusaidia. Kwa hivyo ni siku maalum, tuiombee Mungu tukitarajia kufika siku hiyo tukiwa wazima na salama, tuje mbele za Bwana. Ya pili, kwa sababu ya kuwa na kiasi, tukivuruta ibada sana, watoto wanapiga kelele pale, wananjaa, nywe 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 nywe, si ndio namna hiyo? Tunataka kujaribu twende kwa kiasi, tukikubaliana kwa mambo yanayotustahili as much as possible. Siku ya ushirika ya Saturday, naona tunamaliza tunatoka kwa mtu kwa giza. Hiyo si sawa, kwa sababu giza ikikuta wewe mbali na nyumba, hasa kina mama, mtoto hujui iko wapi. Saa zingine tupiga mlango kifuli, mtoto kinga ya nyumba, si ndio namna hiyo? Na hiyo si sawa. Hata mimi nikiwa baba, saa 1, kwani mtu alienda wapi? Napata tabu na mke wangu. Sasa tutafanya hivi, ushirika zote za Saturday itaanza saa 10:30 naishe saa 11:30. Ni sawa? Oh, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo jana tulitoka usiku. Sasa be very strict, we manage time. Saa 10:30, tukifika saa 10:30 tuko watu wawili.
Tutaanza ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Hatutangojana, ni express. Gari kutoka station imetoka. Ukija kama una prayer request, utakuta tushapita, tunasema amina ama tunakunywa chai. Hatutafanya reverse. No reverse call. Sawa? Kwa hivyo Bwana atusaidie. Mimi nitajaribu nifike mapema, na kama hatujafika sisi, wale watakafika wawili waanze ushirika saa 11:30 tushatoka kwa mtu, tuende zetu nyumbani kutayarisha mambo ya Saturday. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kukaribisha mhubiri. Tutaimba wimbo namba 312. 312 kukaribisha mhubiri. Ndiyo dhamana Yesu wangu unipa. Haya, basi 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 basi. Kuna mwimbaji hapa, ehe.
239.
No, 312 please. 312.
312.
312.
Ndiyo dhamana. 312.
Ndiyo dhamana Yesu wangu unipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wangu, nimezawa kwa roho yake.
Malaika Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema raha yangu. Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sina kinyume nashukuru, mchana kutwa kuja kwangu, usiku kucha kuna nuru, Mwokozi wangu ni huru. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Uliye juu mbinguni, tunatukuza jina lako kwa wema wako. Imefika wakati Mungu wa kuachilia neno lako kwa watu wako. Mungu, tuko hapa Baba, tunangoja Mungu ili tukakule neno lako. Baba, ukatulishe neno lako. Kuwa nasi Yesu, tia neno katika kinywa changu ili nikanene kulingana na maandiko yako takatifu. Kwa jina la Yesu takatifu nimeomba na hata kuamini. Tuweze kukaa chini. Bwana Yesu ni mwema, kila wakati ataendelea kuwa mwema. Mwenye ambao ni naitwa Dennis Kimeu Wambua, nimeokoka na mpenda Yesu, niko pale Bishop Anton na Mungu ni mwema. So, nataka tuingie katika neno la Mungu mahali ambapo tumesomewa somo la pili katika kitabu ya Mathayo fungu ya 28 kuanzia mstari wa 16 kufika wa 20, ambapo tumesomewa somo yetu. Sitarudia kwa sababu ya wakati. Mada yetu ya leo, ambapo mada yetu ya leo ni wito. Bwana Yesu asifiwe sana. Wito. Na katika kitabu ya Mathayo, katika kitabu hiki cha Mathayo Mtakatifu kinasemekana na kuandikwa na Mathayo, mmoja wa mitume wa Yesu Kristo. Mathayo alikuwa mtume wa Yesu, na inasemekana kwamba